Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, tunaendelea na darasa zetu za tahara, na leo biidhnillah, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, tutazungumzia kuhusiana na kuoga. Na jambo la mwanzo ni tufahamu nini maana ya kuoga. Al-ghuslu, kuoga kwa lugha ya Kiarabu, kwa Kiswahili ama kwa sheria ni nini kuoga? Al-ghuslu kama nilivyosema ni kwa lugha ya Kiarabu na kwa Kiswahili ndiyo kuoga, lakini kisheria tunazungumzia nini? Tunazungumzia taamimu almai fi au ala jamii aljasadi lirafi alhadathi au li sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuoga ni kueneza mwili mzima maji, taamimu jamii aljasadi bilmai, kueneza mwili mzima maji, mwili wote unaofahamika huu ni mwili, unatakiwa uenee maji, na unafanya hivyo lirafi alhadathi akbar, kwa ajili ya kuondoa hadathi kubwa ambayo tulisema huko mwanzo kuna hali ambazo huwa zinampata mtu na zinamzuia yule mtu kutekeleza baadhi ya ibada kama kusali, kusoma Qur'ani na kadhalika. Hizi hali zinaitwa hadath. Sasa zile huwa zinaondoshwa, kuondosha kwake huwa ni kwa kuoga. Sasa mtu akioga kwa kusudio hilo au kwa kusudio la pili kuweza kufuata sunna ya maelekezo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunapozungumzia kuoga, hatuzungumzii ile ada ya desturi ambayo mtu anaweza amefanya kazi, amechoka ama amepata jasho alafu akajitoa jasho lake lile. Hapana, tunazungumzia ima mtu anataka kuondoa hali fulani mwilini mwake ambayo itamzuia na baadhi ya ibada, au mtu anataka kufuata sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo ameelekezwa aweze kuoga. Sasa ikiwa ndo hii ndiyo maana inayokusudiwa, maana ya kuoga, inatulazimu kuangalia mambo mawili. Ni mambo gani ambayo yanampelekea mtu aondoshe hadath ili aoge, na ni mambo gani ambayo yanampelekea mtu aoge kama sunna. Ina maana yeye anaamua kuoga kwa sababu ni sunna Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Tuanze na huku kuoga ambako ni kwa wajibu, kama wanavyokuita wanachuoni al-ghuslu alwajib, kuoga ambako ni wajibu. Na hii Qur'ani tukufu imeelezea. Tutataja moja moja kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, awali ya yote, tunapoanza kutaja kuoga kwa wajibu, inabidi tuwatanabahishe Waislamu. Je, hili suala la mtu kueneza mwili wake maji kwa ajili ya kuondoa hadathi au kwa ajili ya kufuata sunna ni swala ambalo limo katika sheria ya Kiislamu? Ina maana limethibitika? Jawabu ni kwamba hili jambo si jambo la matakwa ya mtu ama ni watu wamepanga kwa sababu ya uchafu wa mili yao ama la. Hili jambo limethibitika. Allah mtukufu kwa mfano anasema, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Allah anatuambia waumini, msikurubie sala ikiwa mmelewa mpaka mfahamu mnachosema, na wala msikurubie sala na misikiti pia. Kwa hivyo wala msikaribie misikiti mkiwa na janaba. Mkiwa na janaba msikurubie misikiti, isipokuwa kama mnavuka tu njia. Sasa haya mambo ya kuwa na janaba, mambo kama haya ambayo unakuwa nayo ni hadath. Sasa Allah akasema hatta taktasilu, mnaweza kuikurubia misikiti na mkaingia msikitini mpaka muoge. Kwa utaona hapa Mwenyezi Mungu anaelekeza swala la kuoga. Kwa hiyo si swala ambalo ni linarejea katika matashi ya mtu, bali ni swala ambalo sheria imeelekeza. Kwa hiyo kama tulivyoahidi, tunabidi tutaje sehemu ambazo ni wajibu mtu kuoga.
Na kutokana na kukusudia klipu zetu ziwe fupi, tutataja sehemu mbili hadi tatu, alafu zingine tutamalizia clip inayofuata. Sehemu ya kwanza ama jambo la mwanzo ambalo limwajibikia Muislamu aoge ni aljanaba, ni janaba. Mtu akipatwa na janaba anatakiwa aoge. Allah mtukufu anasema, in kuntum junuban fatahharu, mkiwa na janaba jitaharisheni, manake muoge kama alivyosema katika ile aya tuliyosoma hapo nyuma pia. Kwa hiyo janaba inampelekea mtu kuoga, na hii ni wajibu. Kama hataoga na janaba, ina maana atakuwa hajaondosha hali hiyo alionayo mwilini kwake. Sasa janaba inapatikana kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, janaba inapatikana bil inzal, kwa mtu kutokwa na manii. Kutoa manii kunapelekea mtu awe na janaba, na manii tulielezea katika darsa ya najisi huku nyuma. Ukirejea darsa zetu utaona nini manii na unayafahamu vipi. Na hali ya pili, janaba inapatikana biljimaa, kwa tendo la ndoa, kujamiiana. Kama mtu hajatoka na manii na kama mtu hajajamiiana, basi mtu huyu hajapata janaba. Na kutoka na manii, unaweza kumtoka mtu manii akiwa amelala, na ndio mashuhuri kwa inaitwa kama ihtilam, kujiotelea, ambayo mara nyingi hii huwa inawakuta sana wanaume kutokana na zile hali za umri na kadhalika, kubalehe na fikra na hisia. Kwa hiyo kuna wakati mtu anapata ndoto za kufanya tendo la ndoa, hala anaweza akatokwa na manii. Akitokwa na manii katika hali kama hiyo, mtu huyu amepatwa na janaba, inabidi aoge. Au akiwa macho hajapata kuingiliwa kwa ni mwanamke au ni mwanaume hajamuingilia mkewe, lakini inawezekana akawa labda ameshuhudia baadhi ya vitu, na wale ambao wengine subhanallah, Allah tuongoze, wanajichua mfano, au wanawake wanasagana, vitu kama hivyo, wakijichezea sehemu zao za siri, inaweza kupelekea wao kutokwa na manii. Kwa hiyo manii yakitoka ndio inzali. Sasa ukiwa umelala ama ukiwa macho, inabidi ukoge ili kujitoharisha. Na tanbihi ni kwamba mara nyingi manii huwa ni kesi sana wanaume kutoka na manii katika hali ya usingizi, lakini pia hii inaweza kuwa hata kwa wanawake. Na akitoka manii inabidi mtu ajiondoshe na hilo janaba, aoge. Na hali ya pili inayopelekea janaba ni aljimaa, kujamiana. Kujamiana kisheria hakupimwi na kutoka manii. Kujamiana kisheria ni kukutana zile tupu mbili. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha altaka alkhitanani falghuslu wajib, anzala rajul au lam yunzil, kwamba zikikutana tupu mbili, kukutana maana yake kuingiliana, tupu ya kiume na ya kike zimekutana, tayari hii ni janaba. So lazima paka mtu atoke na manii. Janaba ni ile hali ya tupu mbili kukutana, ndiyo inafahamika kama hili ni tendo la ndoa. Kwa tendo la ndoa sisi katika sheria halipimwi kwa watu kutoka na manii, kufanya muda mrefu. Hata kama mtu atagusa tu akaingiza, hata kama ni kichwa, hata kiasi kidogo tu cha sehemu yake ya siri, atakuwa mtu yule amepatwa na janaba. Kwa hiyo mtu huyu anawajibika kuoga. Kwa hiyo jambo la kwanza nalopelekea kuoga ni janaba, na janaba inapatikana ima kwa kutoka na manii sawa ya usingizini au mtu akiwa hajalala, au inapatikana kwa tendo la ndoa. Insha Allah Taala tutataja hali zingine ambazo zinapelekea mtu kuoga ni wajibu, alafu tuangalie insha Allah Taala tunamaliza vipi darasa hii. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.